Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za pekee kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuandaa siku maalum ya kuwatambua na kuwapongeza walipa kodi wetu waliofanya vizuri katika mwaka wa fedha wa 2021/22 kwa kulipa kodi kwa hiari na wale waliolipa kodi kiwango kikubwa, hivyo kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia Watanzania kwa ufanisi mkubwa.
Iko ipo nimewasha, simewasha.
Kama sio walipa kodi hawa, mafanikio yote ambayo serikali leo inahusishwa nayo yasingekuwepo. Hongereni walipa kodi. Naomba niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inachukulia kwa uzito mkubwa sana hafla ya leo, kwa sababu ninyi wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wake ndio mnaiwezesha serikali kutekeleza shughuli zote za maendeleo pamoja na kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Hivyo napenda kuwapongeza sana kwa kuchangia maendeleo ya nchi kupitia kodi zenu mbalimbali mnazolipa. Lakini mwenyekiti wa bodi amesema ulipaji kodi wenu ndio unadumisha uhuru na heshima ya nchi yetu. Huo ni uzalendo mkubwa, asanteni sana. Napenda niwaahidi kuwa serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu, hivyo siku zote itakuwa bega kwa bega nanyi na itawashirikisha kama ambavyo mmejionea kwa nyakati tofauti. Tunauisha sera na sheria za kodi ili kuondoa au kupunguza changamoto ambazo mnakabiliana nazo.
Tayari anapita. Sasa nasimama kwa hapa hivi.
Ndugu wageni waalikwa, napenda nimpongeze Kamishna Mkuu, Naibu Kamishna Mkuu, menejimenti pamoja na watumishi wote wa TRA kwa kuendelea kukusanya mapato mengi huku mkivuka malengo karibia kila mwezi kwa mwaka wa fedha wa 2021/22.
Hapa
Kakaangu Kidata na timu yako, hongereni sana. Kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 22.28 sawa na ufanisi wa asilimia 99.22 wa lengo la makusanyo ya shilingi trilioni 22.45 ni mafanikio makubwa sana. Hongera ndugu Kidata na timu yako kwa kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake bila kutetereka. Napenda pia nipongeze bodi ya TRA inayoongozwa na mwenyekiti mzoefu na mahiri na mzalendo Bwana Musa Uledi kwa juhudi za kusimamia vyema TRA pamoja na wajumbe wake hadi kufikia hapa tulipofika.
Sawa.
Na bila shaka walipa kodi wote tunakubaliana TRA imetulia na mambo yanaenda vizuri.
Halo.
Siwezi kuhitimisha shukrani zangu bila kuwashukuru watendaji wa Wizara ya Fedha na Mipango wakiongozwa na Katibu Mkuu Bwana Emmanuel Tutuba na manaibu katibu wakuu na makamishna wa idara ya uchambuzi na sera kwa kuiwezesha TRA kutekeleza majukumu yake.
Unanipata? Halo? Nimepokea na simu iko hewani mbona? Nimepokea na simu iko hewani, nimepokea. Uko sawa?
Kakaangu Tutuba, hongera sana. Pongezi hizi ziamshe ari ya kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Msiishie kuvuka malengo ya miezi kadhaa, lakini ningependa niwape hamasa ya kuvuka lengo la kila mwaka, na mimi nafahamu inawezekana. Kinachotakiwa ni kukusanya kodi kwa weledi, uwajibikaji, uadilifu na kujenga mahusiano mazuri na walipa kodi. Aidha, kuendelea kutoa elimu ya kutosha kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhusu faida na umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya nchi, kuwekeza kwenye mifumo mbalimbali na kuweka mazingira wezeshi ya kulipa kodi.
Uko sawa?
Mabibi na mabwana, ndugu wageni waalikwa, nchi nyingi duniani zinategemea kodi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wake. Nchi yetu ni mojawapo kati ya nchi hizo zinazotegemea kodi kwa ajili ya kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Kwa mfano, mwaka huu wa fedha, kati ya bajeti ya shilingi trilioni 41.48, Wafanyabiashara wote wakubwa, wakati na wadogo, ikiwa ni pamoja na kuwekezaji kwa lengo la kuongeza mapato, kukuza ajira na kuondoa umaskini. Mheshimiwa Rais alizungumza suala hili wakati akihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma mnamo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo alisema kwamba serikali yake inakusudia kufanya mageuzi ya kiutendaji kwenye mfumo wa utoaji na ukusanyaji wa kodi, utozaji na ukusanyaji wa kodi, kuweka mifumo itakayorahisisha kuvutia wawekezaji na kutengeneza wigo mpana zaidi wa walipa kodi. Sote ni mashahidi na tumejionea jinsi makusanyo yalivyoongezeka, lakini pia yale mabavu na kufunga biashara yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, na isipokuwa wananchi wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanakiuka sheria. Na hapa niseme, tulipoanza kelele kidogo bungeni pale, nilikuwa backbencher, tuliwaomba TRA wafunge funge task force hizi zilikuwa zinasumbua sana, na wakati ule tukaomba kwamba ukusanyaji wa kodi ni taaluma, ikusanywe na wataaluma wa kukusanya kodi.
Hivi sasa shughuli pale mtaa Dar es Salaam.
Nakumbuka tulipotoka pale, baadhi ya watu walikuja wakasema, Nape, mtashindwa, mnaishauri serikali vibaya, itashindwa kukusanya kodi.
Jengo hili taasisi na maafisa na shughuli hii
Jioni ya leo nina furaha kwamba tunakusanya na mambo yanakwenda sawa sawa.
taifa ajili ya mgeni rasmi ambaye ni waziri
Ni jukumu la Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania kuhakikisha wanatoa elimu ya kutosha kwa wafanyabiashara na wawekezaji juu ya sheria za kodi, vivutio na fursa zilizopo ili kuhamasisha wawekezaji kuwekeza kwa wingi Tanzania na kuongeza idadi ya wafanyabiashara na hatimaye kukuza uchumi wa nchi.
wa Wizara ya Fedha ameendelea katika hilo pia chini ni mgeni rasmi mawasiliano na kile lakini kubwa ni kwamba pia taasisi ya afisa mtendaji
Ndugu mabibi na mabwana, wageni waalikwa, mapato yenye tija ni yale yanayonufaisha kila mwananchi.
pamoja sheria ndani
Hivyo ni lazima kulinda mapato kwa kuhakikisha kuwa tunaziba mianya ya rushwa na kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, enzi za uhai wake, aliwahi kusema rushwa ni adui wa haki, ikiwa na maana kwamba rushwa huwaneemesha wachache na kuwanyima haki wengi ambao ndio wengi zaidi. Kamishna Mkuu wa TRA, ukisaidiana na viongozi wenzako ndani ya mamlaka, msiruhusu watu wachache wakafaidika huku wengine wakikosa haki zao za msingi.
Yuko pia na hapa na
Vyombo vya dola vipo.
hizo na
Natamani kuona swala hili lisifumbiwe macho kwa pande zote mbili, yaani anayepokea rushwa na anayetoa rushwa, kwa sababu wote wanafanana.
serikali pia ikiwa ni pamoja na ushwaji zimekuwa na na hiyo pia kazi
Mabibi na mabwana, pamoja na pongezi kwa wafanyabiashara wengi walio wema, kumekuwepo na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara ambayo sio waaminifu, hasa katika suala zima la kutoa risiti sahihi za EFD.
pia kodi la au kodi hizo pia.
Na nadhani kasi imeongezeka kidogo hapa karibuni. Tumeanza kusikia maneno ya watu kutotoa risiti. Tabia iliyopo sasa hivi ni ama kutoa risiti pungufu ya fedha aliyolipia mnunuzi au kutotoa kabisa risiti. Baadhi hutumia risiti moja kusindikiza mizigo kutwa kwenda kwa wateja wengine, na wengine hutoa risiti kutoka kwa mashine bandia ambazo haziko kwenye mfumo wa TRA. Nia ni njema, tuijenge Tanzania, tufurahi, tutende haki, tufuate sheria. Inasikitisha ukipita mahali ukaona watu wanatumia mwanya wa wema wa serikali kutotumia mabavu, wanautumia vibaya. Nadhani vizuri tukasemana wenyewe kwa wenyewe ili kufuata sheria, kusisubiri mabavu ya kusukumana. Nchi yetu njema, tufuate utaratibu, tulipe kodi. Lakini pia nina taarifa kuwa wafanyabiashara wa mikoani hususan wa rejareja wanalalamikia wafanyabiashara wengi wa Kariakoo na maeneo mengine kwamba hawawapi risiti wanaponunua bidhaa na hivyo kuleta Wanapokutwa hawana risiti na kukosa viambatanisho wakati wa kuwasilisha returns zao. Kupitia hafla hii, natoa rai kwa wafanyabiashara wanaostahili kutoa risiti za FD kuhakikisha wanatoa risiti kila wanapofanya mauzo na manunuzi, kuhakikisha wanachukua risiti halali kila wanaponunua bidhaa au kupokea huduma mbalimbali. Mwenyekiti wa bodi na kamishna mkuu wa TRA, yako maagizo naibu waziri ameyatoa hapa wa fedha, na hapa naomba niyasisitize, nadhani ni ya muhimu sana. La kwanza, tushughulikie swala la urasimu wa upatikanaji wa TIN. Imekuwa kelele ya muda mrefu na mimi nadhani inawezekana. Ya pili, wakati watu wanaanza biashara waruhusiwe wafanye biashara wakati fulani, kodi ikusanywe iwe ni matokeo ya faida, tusiende kula mtaji wa mfanyabiashara, maana tunaua biashara yake. Lakini ya pili, makadirio basi ya kodi nayo yaendane na mapato, na hapa pamekuwa na changamoto, wakati mwingine tunakadiria makusudi ili tutengeneze mazingira ya rushwa. Nadhani si sawa, na haya ni makosa na yana adhabu zake. Lakini naibu waziri amezungumza hapa tatizo la kufungia biashara, na mimi nimezungumza hapa. Ukimfungia mfanyabiashara, wewe uliyemfungia TRA hela yako hupati, na unamfungia na unamnyang'anya na mashine yenyewe, wewe hupati hiyo hela, yeye hapati hela, aliyowaajiri wanakosa kazi na biashara yenyewe inakufa. Nadhani iko taaluma ya kukusanya kodi, tukiitumia mambo yetu yatakwenda vizuri. Lakini vitisho kwa wafanyabiashara, TRA mko hapo kwa sababu hawa walipa kodi wapo, na nadhani vitisho vinafanywa na watu wadogo wadogo. Chukueni hatua, hawa watu wadogo wadogo wasipake matope kazi nzuri ambayo TRA mnafanya. Punguze vitisho. Nchi hii ya kwetu sote, tupendane. Nimesikia hili swala la kuyumba kwa mtandao, na kulikuwa na kipindi, kulikuwa na maneno kwamba kuna watumishi sio waaminifu wanachezea chezea mtandao hivi katika kipindi fulani cha mwezi ili tukose mapato. Hili tutashughulika pamoja na mimi waziri wa mtandao niko hapa kupeleka huduma muhimu na za lazima karibu na wafanyabiashara wote. Hivyo nitoe wito kwa TRA kufanya kazi kwa karibu na walipa kodi pamoja na kuwashirikisha katika masuala mbalimbali yanayohusu kodi, hususan pale mnapofanya mabadiliko ya sheria na ukusanyaji wa kodi, kwani hawa ndio wadau wenu. Na nadhani Kayombo anafanya kazi nzuri ya kuhamasisha na kuelimisha. Tuendelee kuimarisha taasisi za serikali, mashirika, asasi za kiraia na viongozi wote katika sekta binafsi. Hakikisheni mnatoa ushirikiano kwa TRA ili iweze kutimiza wajibu wake wa kukusanya mapato ya serikali na manufaa kwa manufaa ya kwetu sote, maana utekelezaji wa majukumu yenu kwa wananchi na mishahara ya watumishi inatokana na mapato haya. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwaombe viongozi wa vyama vya wafanyabiashara nchini kuwa mstari wa mbele kuhamasisha wanachama wao ambao ni wafanyabiashara kulipa kodi kwa hiari, tukizingatia kwamba ujenzi wa nchi hii ni jukumu la kila Mtanzania na ndiyo chanzo cha maisha bora kwetu sote. Niwapongeze tena TRA kwa kuandaa hafla hii ya utoaji tuzo kwa walipa kodi bora ambayo inawaleta morali kwa kulipa kodi kwa sababu ya kutambua mchango wao hapa nchini, ambapo nimejulishwa kuwa tuzo hizi zimewatambua walipa kodi katika sekta zote, mikoa yote pamoja na wilaya. Ni matarajio yangu tuzo hizi zitaongeza hamasa kwa walipa kodi wengine kuona umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Baada ya kusema haya, pengine yamekuwa marefu kidogo, lakini ilikuwa muhimu tugusie maeneo muhimu. Niwatakie shughuli njema